Leo tupo hapa maeneo ya Ipuli Transformer kuweza kuhakikisha tunakuletea kile ambacho unastahili kukipata, na leo tupo na mama Bedebede ambaye yeye ni mjasiriamali bobezi kweli kweli. Ukisikia bobezi, maanake ana vitu vingi kweli kweli ambavyo anaweza akakupatia na ukivifanyia kazi gani. Endelea kukaa nasi utaweza kuijua. Unaambiwa bustani hii unaweza ukahama nayo au unaweza ukaenda nayo popote pale, kwa wale wapangaji wenzangu, lakini pia na wale ambao wanapenda kubadilisha mikoa kila baada ya siku kadhaa, unahama nayo bustani hii ya jikoni. Huyu hapa tuende kumsikiliza. Mama, habari ya kwako?
Habari nzuri ndugu mtangazaji wa Mawengi.
Familia hawajambo?
Hawajambo kabisa.
Leo ni siku nyingine ambayo mtazamaji anapenda kusikia vitu vingi kutoka kwako, na leo kama nilivyosema, tunaenda kuangalia na kujifunza namna ya kutengeneza bustani ya jikoni. Mama, pengine mtazamaji anayekutazama sasa hivi anapenda kujua bustani ya jikoni ni bustani ya aina gani?
Bustani ya jikoni ni bustani ambayo unaweza ukaipanda kwenye mifuko mbalimbali, lakini unaweza ukapanda kwenye mbao, unaweza ukaitengeneza kama boksi mbao, alafu ukalitoboa toboa na chini ukaweka waya, ukapanda mboga pale. Lakini siku ya siku umehama, unaweza kuhamisha bustani yako ukahama nayo kwenye gari. Lakini pia kuna bustani nyingine ambayo unaweza ukaweka matairi ya gari. Yale matairi ya gari ni mali sana jamani, msiyachome chome tu huko pasipo sababu kwamba yanaleta uchafu mtaani. Yale matairi yale ni mali, ni dili. Unaweza ukayachukua matatu size tofauti tofauti, unaweza ukaliweka kubwa, ukaliweka kwanza dogo, alafu ukaliweka la pili kubwa yake, alafu la tatu, hata kama la nne kama lipo unaweza ukalipanga. Lakini ukishapanga unaweka udongo kati ya tairi na tairi unaweka udongo, kati ya tairi na tairi unaweka udongo, kati ya tairi na tairi unayapandisha kwenda juu. Kwa hiyo ukishafanya hivyo unapanda mbegu. Ukipanda mbegu pale unakuta yani unakuwa kama vile una mlima Kilimanjaro. Pale nyumbani kwako unakuwa kama vile una mlima Kilimanjaro, lakini ndio bustani. Ila ile unaweza ukatangulia chini pale ukatanguliza waya. Kama unataka kunyanyua unaweza ukanyanyua, labda unahama unaweza ukanyanyua. Lakini bustani rahisi kunyanyua ni ambao unatengeneza boksi. Ukishatengeneza boksi alafu unatoboa pembeni, chini unaweka waya, alafu unapanda mboga zako pale. Ukishapanda siku umepata transfer au unapata uhamisho wa kwenda popote pale, unaondoka na boksi lako na mboga zako. Au unachukua gunia kama hili nililolishika hapa, unaligeuza kwa huku chini, unalikunja. Ukilikunja unakata kidogo tu hapa ambapo mizizi ile ambayo utapandia mboga, mizizi pa kutokea hapa itatokea mizizi. Kwa hiyo nimeshakata mfuko wetu, gunia letu limekuwa kama hivi. Lakini vile vile tutaendelea kutoboa sehemu mbalimbali. Tutaendelea kutoboa sehemu mbalimbali. Tutaendelea kutoboa sehemu mbalimbali. Lakini na hapa napo tutatoboa kidogo. Gunia letu linakuwa na muundo kama huu, linakuwa na matobo matobo kama hivi.
Matobo yanahitajika kutobolewa yanatakiwa yawe mangapi kwenye gunia letu?
Halina shida, hata ukitoboa matobo 20, 10 kulingana na ukubwa wa gunia. Kulingana na ukubwa wa gunia. Na haya matobo tutaelezea baadaye wakati tumeshaweka, tunaenda kuweka sasa udongo na kokoto. Kwa maana hiyo tutalikunja ili gunia. Tutalikunja ili gunia. Lakini vile vile tunatumia na kopo. Ili kopo tunalikata. Kopo hili tunalikata hapa. Ni kopo la maji. Unaweza kutumia sado. Sado ukatumia, au unaweza kutumia kopo ile, unaweza kutumia kiriba cha raironi. Sasa mimi leo natumia kopo. Ili kopo hili nitaliweka hapa kwenye gunia langu katikati. Alafu pembeni humu pembeni nitazungushia udongo. Nikishazungushia udongo hapa katikati na mimina kokoto. Katikati kwenye hili kopo. Kwenye hili kopo nitaweka kokoto. Kwa hiyo nikishaweka kokoto zikishajaa mpaka hapa juu, najaza, nafungua tena gunia hili. Nikifungua gunia nasogeza hizi kokoto kwa nasogeza hili kopo. Manake nikisogeza hili kopo, kokoto zitabaki kule chini. Nikishaweka tena hapa najaza kokoto, Najaza udongo pembeni kuzunguka ili kopo, alafu nikishazungusha udongo kuzunguka ili kopo, najaza napo kokoto. Kwa hiyo sasa tunaelekea sehemu ambayo tunaenda kujaza udongo na kokoto. Udongo na kokoto ndio tunaelekea sasa. Yawezekana ukaniuliza, haya mashimo mashimo haya yatasaidia nini? Haya mashimo mashimo utaona baadaye. Tukishajaza ili gunia likishajaa tayari udongo na kokoto, tutapanda mbegu kwa kupitia haya mashimo. Tutapanda mbegu, hatutapanda hapa juu tu, tutapanda hapa juu, lakini kila shimo tutaweka mbegu, tutamwaga mbegu, tutamwaga mbegu, tutamwaga mbegu. Tukishamwaga mbegu zitaota sehemu zote, wakati huo tumeshamwagilizia maji. Na zile kokoto zinasaidia kusambaza maji kona zote zenye matundu. Maana haya matundu tunayoyaweka hapa na zile kokoto, kutakuwa na mvuto fulani, tukimwaga maji hapa yatakuwa yanaenda mle kwenye mashimo mle, mtakuwa mnaroa, na tukiweka mbegu inaota. Kwa hiyo hili ndio shamba letu, bustani yetu ya jikoni. Kwa hiyo sasa tunaenda kuweka udongo na kokoto.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikiliza Mama Bedebede, mama mjasiriamali kweli kweli ambaye yupo hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha na kukuelimisha kuhusiana na kilimo. Ni kilimo kidogo niseme hivyo, ambapo ni bustani ya jikoni. Mpaka sasa hivi tunaelekea sehemu yenyewe ambayo ataweza kukuelekeza kwa vitendo zaidi na kuweza kujifunza zaidi namna ya kuandaa bustani ya jikoni. Na hapa tunaenda kuangalia namna gani mama anaweka udongo kwenye bustani yetu.
Asante ndugu mtangazaji. Sasa naanza kuweka udongo kwenye shamba letu. Sikuchafue. Tunaweka udongo kuzunguka ili kopo ndani ya mfuko. Tunaendelea. Kwa hiyo hapa tunaweka kokoto. Sasa tunaweka kokoto. Kokoto zinakuwa katikati ya shamba letu ambalo limezungukiwa na udongo. Shamba ambalo limezungushiwa na udongo. Kwa hiyo tunaweka kokoto katikati ya shamba letu. Baada ya hapa tunaendelea tena kujaza udongo. Hapa tunajaza udongo mpaka maeneo haya ya kopo. Tunajaza mpaka hapa. Angalia mavumbi. Kwa hiyo hapa tumejaza mpaka hapa, lakini bado tutaendelea tena sehemu zote. Tunachomoa ili kopo letu. Umeona? Maona ndugu mtangazaji wa Mawengi?
Naweza kuona ndio.
Ndio. Kwa sasa hapa tena tunachomeka tena. Tunachomeka tena kopo letu ambalo tutaweka kokoto. Tunajaza sasa.
Kwa hiyo mama, ukitumia nani udongo ambao hauna mbolea, bustani yetu haiwezi kastawi.
Bustani yetu inakuwa bubu. Tunachomoa sasa kokoto. Tunachomoa hapa kokoto. Umeona eh? Hapa tutaongezea baadaye udongo. Kwa hiyo hapa tunaweza hapa juu tukajaza tu udongo. Hapa juu tutajaza tu udongo. Tukijaza udongo tunamwaga mbegu. Tukishamwaga mbegu hapa juu,
Na mbegu tunazimwaga hapa juu au tunamwaga kwenye matundu?
Tunatangulia kumwaga hapa juu. Hapa juu tunamwaga kwanza hapa. Tukishamwaga hapa tunamwaga hapa, tunamwaga hapa, tunamwaga hapa, tunapanda hapo sasa. Tunamwaga na hapa na hapa wakati gunia letu limejaa mpaka juu. Inapendeza sana kama utajaza udongo kwanza, alafu ndio ukate. Ndio ukate yale mashimo wakati umeshamwagia na maji tayari.
Inakuwa ni nzuri sana, maana udongo hautaweza kufanya nini? Hautaweza kusambaratika, hautaweza kumwagika. Kwa hiyo udongo unakuwa ni tope. Kwa hiyo udongo ukiwa ni tope, kwa maana hiyo hauwezi ukamwagika huku pembeni. Kwa maana hiyo unaweza ukajaza kabisa udongo mpaka juu. Ukishajaza udongo mpaka juu, ndipo sasa unaanza kutoboa humu. Unaanza kutoboa humu. Hata hivyo bado tutaendelea kujaza.
Mama, pengine nikuulize, mtu hawezi akachukua miche ambayo tayari imeshakwisha ota akaweza akapandikiza kwa kutumia?
Itapendeza sana. Ni ubunifu. Unaweza kumwaga mbegu, lakini unaweza kaweka miche ambayo iko tayari.
Labda pengine ni mboga gani ambayo inastahili kupandwa kwenye bustani ya namna hii?
Hapa mchicha, figiri, chainizi, mpaka mboga ya maboga inastawi bila shida.
Mama, umeweza kutuelekeza namna ya kupanda mboga kwa kutumia bustani ya jikoni. Sasa tuseme labda pengine mtu mmoja anataka kupanda bustani hii kwa kutumia mbegu ya Chinese ambazo pengine zinahitaji kuachana achana. Naweza kwa kutumia kipimo gani kwa kuziachanisha, kipimo sahihi ambacho kidogo akipanda Chinese zake zitakuwa na interval nzuri kwenye kustawi?
Kawaida kutoka mche hadi mche kulingana na matundu yetu tunavyoyatoboa, utatoboa kutoka ni sentimita 30 kwa 30. Ukipanda kwenye shimo moja, ukienda shimo la pili sentimita 30. Lakini ukitaka upate nyingi zaidi ambayo yenye ujazo mkubwa, ile mboga istawi sana, unaweka sentimita 40. Yaani ile rula alafu unaongeza na sentimita 10 pale, inakuwa sentimita 40. Hiyo mboga ukiipanda ina maana kwamba itakuwa na mashina mapana na itastawi sana na itajimwaga vizuri kiasi kwamba mpaka inakuwa ni tishio.
Labda pengine kwa kumalizia, una lipi la kuambia watazamaji na kusikiliza na wanakutazama na wale wanaopenda pengine kuja kutumia bustani hii ya jikoni?
Ninawakaribisha. Mimi ni mwalimu ambaye nafundisha watu wengi vizuri, tuje tujifunze jinsi ya kutengeneza bustani ya jikoni. Lakini kuna wengine hawapendi kulima, kwenda kulima kushika jembe. Lakini hata hii ninawakaribisha sasa waanze kufanya. Hebu wawapunguzie waume zao kazi ya kutoa hela ya mboga ya majani kila siku. Wakina baba wanapotoka watoe hela ya kidali, lakini hela ya mboga mboga hizi wajitegemee, wasione uvivu kuharibu kucha, sijui kuharibu nini, kwamba unazeeka. Sio kweli. Mimi hapo nilipo, ndugu mtangazaji wa Mawengi, hapa nilipo mimi na miaka 58. Nimekaribia miaka miwili kufika 60. Umeona eh? Lakini ninafanya hii kazi bila woga na bado ninajiona nina nguvu. Kwa hiyo waache uvivu. Vikao vya kukaa kusengenya, si kufanya nini, kuharibu, waache, bali wafanye kazi. Mwanamke afanye kazi, kijana afanye kazi, binti afanye kazi, mama afanye kazi. Ninawakaribisha sana, niko tayari kuwaelekeza bila shida. Karibuni sana.
Na pengine naweza kukupata vipi kama mtu anakuhitaji?
Kuna mawasiliano ambayo namba ya Tigo utanipata kuanzia 0673 45 79 13.
Labda ungerudia tena.
0673 45 79 13. Ukinipigia kwa namba hiyo utanipata, nipo hewani. Lakini kuna namba ya Voda 0755 351 381. Ukinitafuta kwa namba hiyo utanipata.
Mimi ni kushukuru kwa muda wako mama.
Asante, nawashukuru nyie watangazaji kuja kuongea na mama mjasiriamali.
Mtazamaji wa Mawengi TV, nafikiri utakuwa umeweza kujifunza kitu kutoka kwa mama Bedebede ambaye ni mjasiriamali ambaye ametoka kukuonesha namna ya kuweza kutengeneza shamba la bustani ya jikoni. Mimi ni Caleb Mashaka, lakini nyuma ya kamera ilikuwa ni Goodluck Muhete. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, lakini pia na kulike ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia notification au ujumbe pindi vipindi vinavyokuwa vinaendelea katika studio zetu za Mawengi TV.